Bwana, taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba na ni taarifa mbaya pia kwa mashabiki wa Young Africans, na ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya pale South Africa, klabu ambayo iko chini ya kocha wa boli Nasreddine Nabi, miongoni mwa makocha wachawi wa boli ambao wameifundisha Young Africans. Unajua hata hii Yanga ambayo tunaiangalia sasa hivi imesetiwa na yeye, yani yeye ndo akaifanya Yanga kuwa tishio kama hivi ambavyo tunaiona sasa. Bwana, hawa wamemgeukia Feisal Salum na wamempa ofa kubwa kuliko ofa zote ambazo amepewa na Simba, kuliko ofa zote ambazo amepewa na Young Africans. Lakini pia hili ni pendekezo la moja kwa moja kutoka kwa kocha Nasreddine Nabi, miongoni mwa kocha bora sana ambaye amewahi kuhudumu kwenye mpira wa Tanzania, na ametoa ofa nzuri tu kwa Feisal Salum. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuamua aende South Africa ama abaki Tanzania kwenye klabu ya Yanga, kwenye klabu ya Simba, kwa sababu kuna tofauti kubwa kati ya ofa ambazo wamezipata kutoka Kaizer Chiefs ya South Africa na ofa ambayo amepata kutoka Simba na ofa pia ambayo ameipata kutoka Young Africans. Naomba nikutofautishie kidogo. Ofa ambayo ameipata Kaizer Chiefs ni ofa ambayo analipwa mara mbili ya mshahara ambao analipwa na Azam FC, lakini pia kwenye mkataba wake kuna vipengele ambavyo vitakuwa vinamfaa zaidi. Kwa mfano, kama ikitokea amepata timu kutoka kwenye bara la Ulaya inamhitaji, atauzwa mara moja, lakini nusu ya pesa ambayo itatolewa na hiyo timu ambayo inamhitaji atachukua Feisal Salum, na nusu ya hiyo pesa atachukua Kaizer Chiefs ya South Africa. Maana yake kama ikitokea labda Feisal akaenda kucheza, kuna timu kutoka kwa mfano Ubelgiji imeweka labda bilioni labda 4 kumtaka Feisal Salum. Kwenye zile bilioni 4 Feisal atachukua bilioni 2, alafu pia yeye Kaizer Chiefs atapata bilioni 2. Alafu pia huko atakakouzwa bado haki ya Kaizer Chiefs kuendelea kupata pesa itakuwepo. Endapo atauzwa tena kwa mara nyingine au na timu hiyo tena ikamuuza tena kwa mara nyingine, ina maana Kaizer Chiefs watapata tena 10% ya hayo mauzo, lakini itakuwa ni ndani ya miaka 3 tu. Ikiwa juu ya miaka 3, maanake fedha yote itakuwa kwa Feisal. Yaani kwa mfano kama ameuzwa kwenda Ubelgiji labda KRC Genk, Genk ikikaa naye kwa zaidi ya misimu 3, hata ikija kumuuza Feisal hawezi kupata kitu. Lakini na Kaizer Chiefs hawezi kupata kitu. Lakini chini ya miaka 3 akimuuza, ina maana asilimia kadhaa zitaenda Kaizer Chiefs, alafu pesa nyingine sasa watajuana wao wenyewe huko. Manake hiyo ni ofa nzuri sana ambayo ameipata. Lakini pia atakuwa anapata ofa ya kupewa nyumba nzuri South Africa ambayo atakuwa anakaa by the way, na hata kaa kwenye hosteli za club, ila atatafutiwa nyumba maalum ambayo atakuwa anakaa yeye na watu ambao anawapenda. Manake ni ile nyumba nzima. Kwa maana ya kama unataka kuja na ndugu zako na nini, utakuwa unakaa pale kwa ajili ya kumtengenezea mazingira mazuri ya kufeel vizuri South Africa. Lakini pia kwenye mkataba wake kuna ile performance kwamba akifunga magoli kadhaa kuna pesa itaongezeka, akitoa assist kadhaa kuna pesa itaongezeka. Lakini pia kwa mfano ikitokea pia amecheza dakika nyingi zaidi kwenye msimu kuna pesa inaongezeka. Lakini pia akitoa mataji kuna pesa ambayo itaongezeka. Ni miongoni mwa ofa ambazo anaweza kuzipata kwenye mkataba wake, na hiyo ni ofa kubwa sana kutoka kwenye timu ya Kaizer Chiefs ambayo Simba hawezi kumpa na Yanga pia hawezi kumpa. Lakini kwenye mkataba ambao alipewa ofa na Young Africans, Yanga ukumbuke pia alimwahidi kumjengea nyumba au kumnunulia nyumba popote ndani ya Dar es Salaam. Manake bado hajakubali kwamba atakubali hiyo ofa ya Yanga ama itakuwaje. Lakini pia Young Africans wao wanachotaka kufanya ni kumpa fedha Feisal akanunue mkataba wake, kitu ambacho yeye mwenyewe hakitaki. Anataka kuona kama kuna timu inamtaka basi ikae chini na Azam FC wazungumze, wakubaliane. Lakini ofa ambazo wamepewa na Young Africans ni za kawaida by the way, ingawa pia hata pesa usajili ni pesa ya kawaida by the way, milioni 750. Lakini Simba wao mpaka sasa wamepanda, wamefika mpaka milioni 800. Wanamtaka Feisal Salum kwa milioni 800 na wako serious, wanamtaka Feisal Salum, na kuna uwezekano mkubwa pia Simba wakaja kumpata Feisal Salum by the way. Tusubiri tuone kama nani ataenda kushinda hii deal. Lakini pia kwa Feisal mwenyewe, kwa watu wake wa karibu, ni kwamba kama Feisal ataamua ataacha hataenda nje ya nchi, basi atabaki kwenye klabu ya Simba, kwa sababu ndio klabu ambayo anaona kwamba inamfaa zaidi, ndio klabu ambayo anahisi kwamba inaweza kumpa kile ambacho anakihitaji kutokana na namna ambavyo anaona timu inavyoendeshwa. Lakini pia kwa Young Africans bado ana wasiwasi kwamba inawezekana akaja kukuta maisha yale yale ambayo aliyakuta. Kama unakumbuka hata kwa Yanga alipolalamika kwamba alikuwa anapewa ugali na sukari, ugali na chumvi si na nini, mwisho wa siku Yeye mwenyewe inaonekana kama hayupo tayari kurudi sana Young Africans, lakini ni rahisi sana kwenda Simba. Kwa hiyo hizi timu zote zimeweka ofa nzuri, kwa hiyo tusubiri tuone, ingawa mikataba ya Simba na Yanga haina hizo bonus tofauti tofauti, haina tofauti na mkataba ambao amepewa na Kaizer Chiefs. Tusubiri tuone ni nani ambaye ataenda kuwini hii battle, lakini Feisal Salum ni miongoni mwa viungo bora sana mpaka hivi sasa kwenye taifa letu la Tanzania, lakini pia ndio kiungo pia ambaye ana thamani kubwa zaidi kuliko kiungo wa timu nyingine yoyote ile.